Lazima inipende kwa sababu mimi ni kada kabisa wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Tangia nakuwa toka niko mdogo na nimeanza kufanya kazi za chama nikiwa mdogo, nikiwa kabinti kabisa kabisa.
Shughuli gani ulikuwa unafanya sasa?
Nilikuwa nacheza ngoma za asili hata kipindi kile wakati Mkapa anataka kugombea urais, nimeshiriki sana katika vitu vingi. Yaani ile katika kucheza ngoma za asili tukiwa tunatumikia Chama cha Mapinduzi nikiwa binti kabisa yani.
Leo una uko uhuru kutana na mashabiki wengi, yaani kama yale matamasha yenu mnavyoyafanya. Ndio mwanzo wa kampeni kuingia Snura, sasa tumeona kwenye makampeni tena mwaka huu.
Hilo siwezi kulizungumza sana, nadhani uongozi wangu wa chama ndo unafahamu zaidi.
Hawajasaini dili lolote mpaka sasa.
Siwezi kuliongelea kwa sasa.
Okay, Snura, tunajua wewe ni mkali wa stage na leo bila shaka yale mambo yatakuwepo, dancers na mauno kama yote, ama leo ikoje hii?
Sitaki kuifungua sana show, lakini leo nahisi nita balance kidogo kutokana na umma uliokuwepo. Mimi huwa naangalia ni show ya nini, kina nani wanatazama, umenielewa? Sio kila show nafanya kila kitu, hapana. Kuna show nyingine najimaliza, kuna show nyingine naweka kidogo, kuna show nyingine nakuwa siweki kabisa.
Okay, by the way, Mheshimiwa Humphrey Polepole, hivi karibuni baada ya wewe vuguvugu lako na Shilole, tunasikia aliwaweka kitako na mmemaliza tofauti zenu.
Mimi naomba hiyo tusiongelee sana.
Lakini kwa faida ya wengi na kwa sababu ni Polepole amefanya hili, kama ni kweli tuweke wazi kwamba mmewekwa sawa, sasa hivi mko sawa, mnafanya mambo yenu kwa ushirikiano.
Mimi nachoweza kusema ni kauli moja tu, hilo limeisha basi, limeisha.
Shilole yuko hapo, umeshaonana naye? Umeongea naye?
Hapana, sijaonana naye.
Haila mkionana hamna noma eh?
Yaani sina tatizo naye kabisa.
Tusalimiana kwa
Nitamsalimia, yuko wapi?
Yuko hapa.
hapo, twende.
Hebu twende. Twende vijana. Twende. Mtazamaji, mnaenda kwa Shilole. Tunaomba njia kidogo jamani. Niambie nitakuona wapi, nije wapi?
Si hapana.
Sasa mbona mnazidi kunipeleka huko wapi?
Tuko hapa.
Twende kwa kila kitu kitakuwa sawa. Tutatisha, njoo.
Yaani sielewi kwa sababu naona mmenitoa tu kuanzia kule.
Usiogope. Usiogope.
Sina ninachokiogopa. Sina ninachokiogopa. Ila naona mmenitoa safari ndefu. Subiri basi kidogo niongee. Mmenitoa safari ndefu, alafu ukizingatia pale ambapo mlikuwa mmenitoa ndio niko na uongozi wangu kwa ajili ya kujiandaa kupanda kwenye stage.
Naenda kumsalimia tu Shilole.
Msalimia kwa sababu huyu hapo.
Nimalize show. Alafu nitaenda.
Sio kwa ubaya, lakini
Ya, sio kwa ubaya, au kama mnaweza kumuita mwiteni.
hapa tukongo tukamwite Shilole. Tusubiri hapa baba.
Sawa.
Tukamwite.
Nenda nenda na simu huyo hapo.
Kwa sababu hapa nilipo
Kwa sababu umesema hakuna tatizo na Shilole.
ya, sina tatizo, ila hapa nilipo sitaki kuwa mbali na stage kwa sababu nakaribiwa kupanda. Ndio maana nikasema kama mtaweza kumuita akaja ni sawa, nitamsalimia.
Tukamfuate. Twende jamani, twende. Jamani, sisi ni wajumbe, wajumbe hawauawi. Tunakwenda kwa Shilole kwa sababu Snura amesema tukamuite. Shilole tumemkuta anazungumza na interview nyingine.